We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Kwa jina naitwa Mhandisi Aaron Joseph, ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dodoma. Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi wa DUWASA na management ya DUWASA, napenda kutumia fursa hii kuwatakia heri ya Christmas na mwaka mpya watumishi wote wa DUWASA, lakini pia wateja wetu na wadau wote ambao tunashirikiana katika kuhakikisha kwamba huduma ya maji na usafi wa mazingira katika jiji la Dodoma inaendelea kuwa endelevu. Katika kipindi hiki cha sikukuu, naomba kuwatangazia wananchi wote wa Dodoma kwamba tumetoa punguzo au tumetoa masharti nafuu katika kuhakikisha kwamba unarejeshewa huduma. Kwa hiyo kila mteja ambaye amekatiwa maji afike DUWASA aweze kulipia robo ya gharama au deni analodaiwa, atalipa na pesa ya kurejeshewa huduma shilingi 15,000, na baada ya hapo madai mengine ataendelea kulipa kwa awamu. Kwa hiyo kupitia kipindi hiki cha sikukuu, usiende kwenye sikukuu bila kuwa na huduma ya maji. Fika DUWASA, lipa robo, utalipa shilingi 15,000 ya kurudishiwa huduma. Baada ya hapo deni lingine litagawanywa kati ya miezi 3 mpaka 6. Lakini ahadi yetu kwa wateja wetu wa Dodoma ni kuhakikisha kwamba katika kipindi hiki cha sikukuu tunasimamia vizuri miundombinu yetu na kuhakikisha kwamba huduma inaendelea kuwepo katika kipindi chote cha sikukuu. Asanteni sana.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Naitwa Donasiano Shamba, meneja wa TANESCO mkoa wa Dodoma. Tunapoelekea mwisho wa mwaka 2022, nichukue nafasi hii kwa niaba ya wafanyakazi wa TANESCO mkoa wa Dodoma na kwa niaba ya management ya mkoa wa Dodoma kwa maana ya TANESCO, kuwashukuru wateja wetu. Tunao wateja karibia 214,000 ambao katika mwaka huu wameweza kutumia huduma zetu. Niwashukuru sana kwamba walituwezesha kuendelea kufanya kazi kwa bidii na kulipa bili kwa wakati ili shughuli za TANESCO katika mkoa ziendelee. Ndugu mwandishi wa habari, nikikueleza kidogo ni vitu gani TANESCO tumefanya katika mwaka huu. Tumeweza kufanya vitu vinavyohusiana na mpango mkakati wetu wa miezi 18. Tunao mpango mkakati ambao tulijiwekea kuhakikisha kwamba tunawahudumia wateja wetu vizuri. Tuna mpango mkakati wa kwanza ambao ni tunasema ni theme, strategic theme ambayo ni ya kwanza inaitwa wateja, kwamba mteja huyu wa TANESCO mkoa wa Dodoma tunamjali vipi? Kwa hiyo katika eneo hilo tulianzisha, kama nakumbuka, mwezi wa 5 tarehe 30 tulianza programu ya Niconnect ambako wananchi wote sasa walikuwa hawana sababu ya kuja kwenye ofisi zetu kuomba umeme. Kwa hiyo wakawa wanapitia sasa simu janja hizi au kwenye internet kuomba umeme. Ni kuwafahamishe kwamba mpaka inafika leo tumeweza kupokea maombi 54,585. Hawa wananchi 54,585 waliweza kuomba umeme na maombi 36,684 yaliweza kupimwa na kuruhusiwa kuendelea na mchakato wa kupata umeme. Katika maombi hayo 36,684, maombi 32,170 yalilipwa. Kwa hiyo wananchi walilipia huduma ya umeme, na nikuhakikishie kwamba wateja 31,109 waliweza kupata huduma ya umeme na kwa wastani wa siku 5. Yaani kwamba mpaka sasa tunaunganisha kwa wastani wa siku 5. Katika kipindi hiki cha mwaka huu tuliweza kutekeleza programu ya Nihudumie. Wananchi wetu sasa walikuwa na nafasi ya kupiga simu kwenye kituo cha taifa cha miito ya simu. Sio tena kuwa na simu katika mkoa wetu, hapana.
Kwamba mteja anapiga simu, ana shida ya umeme umekatika, anapiga simu kwenye kituo cha miito ya simu cha taifa, anapokelewa kule na sisi tunapata moja kwa moja tatizo lake kwenye simu zetu, simu janja, ambako sasa matatizo yale yalikuwa yanapokelewa moja kwa moja kwenye viunga, kwenye service centers ambazo ziko kwenye maeneo yao. Kwa hiyo katika hilo nako toka tumeanza mwezi August tumefanya vizuri sana. Hii inatupa nafasi kwamba TANESCO Dodoma inakuwa, matumizi ya umeme ni mazuri, wananchi wanahitaji huduma vizuri sana. Kwa hiyo tuhakikishie kwamba huko tunakokwenda tutaongeza kasi kwenye kuwahudumia ili umeme upatikane vizuri sana, waweze kuongeza viwanda, majengo, umeme utumike vya kutosha, kwa sababu kituo chetu cha Zuzu kinachosambaza umeme mkoa wa Dodoma kina uwezo wa kutosha kuhudumia wananchi wa Dodoma. Na kwa wateja ambao bado wanadaiwa bili za umeme, tunalo deni la baadhi ya taasisi za serikali tunazidai karibia bilioni 1.9, lakini pia tunao wateja ambao ni wateja binafsi kwa maana ya viwanda tunavidai karibia milioni 300. Kwa hiyo niendelee kuwaomba kwamba walipe bili ili tuweze kuijenga TANESCO Dodoma. Kupitia bili zao wanazolipa, ndo miundombinu hii tunaweza tukafanya kazi na kuongeza huduma, kuboresha huduma. Kama nilivyokuambia katika mpango mkakati wetu kuna eneo la ufanisi. Eneo la ufanisi pale tunahakikisha kwamba kwanza haya madeni yanakusanywa, lakini yanaleta tija kwenye mkoa husika. Haya madeni yakishakusanywa yanasaidia kuleta maendeleo ya miundombinu ya umeme katika mkoa wetu wa Dodoma. Kwa hiyo niombe wahusika wa taasisi hizi watulipe hizo bili ili tuweze kuendelea kuwaletea maendeleo ya kiumeme mkoa wa Dodoma.
We wish you a